Kwa ujumla, tathmini iliyofanyika imebaini masuala ya msingi yafuatayo ambayo ni muhimu Watanzania kwa ujumla wakayapata. Jambo la kwanza, kumekuwa na ongezeko holela la bei za vifaa vya ujenzi hususan saruji na nondo ambalo linasababishwa na wazalishaji wa bidhaa husika kufanya uzalishaji banifu, uzalishaji mchache sana na kutokuwa pia na mfumo wa wazi wa usambazaji wa bidhaa hizo, ambapo kuna mnyororo mrefu sana wa usambazaji wa bidhaa kutoka viwandani hadi kumfikia mlaji wa mwisho. Yaani wanasema kuna long and bureaucratic distribution chain kutoka kiwandani mpaka kumfikia mlaji wa mwisho. Lakini jambo la pili, gharama halisi za uzalishaji wa saruji haiakisiwi katika bei ya saruji iliyopo sokoni ikilinganishwa na uwiano huo katika nchi jirani na kwinginepo duniani. Aka tumefanya utafiti, zipo nchi zinazopata saruji kutoka nchini kwetu, bado bei ya saruji iko chini kuliko bei ya saruji inayouzwa hapa nchini. Kwa hiyo inaonyesha upo uwezekano wa bei ya saruji kushuka. Jambo la tatu, ongezeko la bei ya saruji na nondo hapa nchini kwetu halina uwiano halisi na gharama za usafirishaji na usambazaji. Gharama za usafirishaji ziko chini, gharama za usambazaji ziko chini, lakini bado bei iko juu. Kwa hiyo hapa pia tumegundua lipo tatizo, wanasingizia gharama hizi, lakini bado kwa utafiti wetu hili jambo haliwezi kusababisha kupanda kwa bei ya bidhaa hizi kwa kiwango ambacho kipo sasa sokoni. Jambo la nne, bei ya saruji iliyopo sokoni haina uhusiano na mwenendo wa nguvu za utashi wa mlaji na ugavi. Kama mtakumbuka, tarehe 17 nilipotembelea Tume ya Ushindani, niliwauliza maswali Tume ya Ushindani. Je, bei tunazoziona sokoni zinaakisi nguvu ya utashi wa mlaji na ugavi, yani demand and supply? Kwa tumegundua kwamba bei iliyopo sokoni haina uhusiano kabisa na mwenendo wa nguvu za utashi wa mlaji na ugavi kwenye soko letu. Namba tano, utafiti wetu pia umegundua kuna ucheleweshaji wa makusudi wa utoaji wa saruji kutoka viwandani kwenda kwa wasambazaji na wanunuzi wa ndani, hususan wale wasambazaji na wanunuzi wadogo ambao tayari wanakuwa wamekwisha lipia saruji husika. Na hapa kuna utofauti mkubwa na wanunuzi wa nje ambao hupatiwa saruji kwa urahisi kabisa. Kama mlivyokumbuka, nimetangulia kusema tumefanya utafiti tukagundua baadhi ya nchi zinazochukua saruji kwetu bei ya saruji iko chini kuliko ilivyo hapa kwetu, na hili nalo yaweza kuwa ni sababu inayosababisha hilo. Pamoja na mambo mengine, hali hii ya kuwachelewesha wasambazaji wetu inaweza kupelekea wasambazaji hawa sasa kupandisha bei za saruji ili kufidia gharama za kwao ambazo zinatumika kuchukua muda mrefu kusubiria kupata mzigo wanapokuwa wako kwenye mazingira ya viwanda vyetu. Haya ndiyo mambo matano ambayo yameonekana katika utafiti wetu, na baada ya kuonekana mambo haya sasa ni jukumu la serikali yetu kuchukua hatua. Hatua ambazo serikali inachukua sasa ni hizi zifuatazo ambazo Watanzania wanatakiwa kuzifahamu. Hatua ya kwanza, kama waziri mwenye dhamana na sekta hii, ninawaelekeza wazalishaji wote wa vifaa hivi vya ujenzi, wasambazaji na wafanyabiashara wa vifaa vya ujenzi kushusha mara moja bei za bidhaa hizi walizopandisha kiholela bila sababu za msingi na kuuza bidhaa hizi kwa kuzingatia gharama halisi za uzalishaji na usambazaji pia. Agizo hili bado narudia, linawahusu pia wazalishaji na wasambazaji wa Vinywaji baridi. Wote kwa pamoja hapa maelekezo hayo sio kwa bei za bidhaa za ujenzi peke yake. Namba mbili, ninazielekeza mamlaka zote za udhibiti kuchukua hatua kali dhidi ya walimbikizaji na wauzaji kupitia mlango wa nyuma, yani black market, wanaosababisha bei za bidhaa kupanda sokoni ili kuhakikisha kuwa bei zinafika sokoni kwa wakati na kwa bei shindani ambayo haina maumivu kwa wananchi bila sababu ya msingi. Namba tatu, kwa kuwa kitendo cha kupanga bei kati ya washindaji ni uhujumu uchumi, ninazielekeza mamlaka husika kuchukua hatua kali dhidi ya wote watakaobainika kukaa na kupanga bei kwa bidhaa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Namba nne, ninawaelekeza wazalishaji kuzalisha bidhaa hizo kulingana na uwezo uliosimikwa kwenye viwanda vyao ili kukidhi mahitaji ya soko ndani ya taifa letu, lakini pia na kuwa na uwezo wa kuuza nje ya mipaka ya taifa letu. Namba tano, ninawaelekeza wazalishaji wa vifaa vya ujenzi kuweka mifumo mizuri ya usambazaji wa vifaa hivyo ili kuzuia kupanda kwa bei kunakoweza kuzuilika. Namba sita, ninawaelekeza maafisa biashara wa mikoa na wilaya kote nchini waendelee kufuatilia kwa karibu mwenendo wa bei za bidhaa mbalimbali kwenye maeneo yao wanayofanyia kazi na kuwasilisha taarifa hizo mara kwa mara kwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kupitia kwa ofisi za makatibu tawala wa mikoa ili itakapobidi hatua stahiki zichukuliwe kwa wakati na sio kusubiri mpaka Watanzania walalamike.